Vibaya.
Ehe, yani ambacho nimekiona ni kwamba nimepita kwenye digital platform zako zote, sijakutana na hizo ngoma ambazo nimezitaja, yani zile ngoma ambazo zilimheshimisha Mo Music kwamba
Yeah.
More music.
oya tunaye jembe hilo ananyoosha, hazipo kwenye ngoma yako ya kwanza, ngoma yako ya kwanza ambayo ipo kwenye platform yako mfano kwa YouTube ni ngoma ya Kibajaji ambayo umefanya na Roma 5 years ago.
Ukisikia nitazoea, basi nenda.
Up to this time mzee wangu, manake na uhakika kwamba maokoto ya Asinenda sijui mangoma yako mengine yale yote haupati wewe yale maokoto.
What's up?
Hii inaweza nikaiumbia labda umbo moja hivi kwamba mimi hata hii account, YouTube account sio ya kwangu, ni ya kwangu ya sasa hivi, ila sio ile ya mwanzo ambayo nilikuwa nikitumia nilipokuwa na management yangu ya mwanzo ya awali.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuterminate mkataba ule, na ndipo ile YouTube account yangu ikawa imefutika. Kwa means hatujajuaga nani alifuta kati yako, so inakuwa ni mzozo nani ali, lakini obviously CV yangu yote ilishuka. Kwa maana gani? Kwamba basi nenda nitazoea, na nyimbo zingine nyingi zilikuwa na viewers kuanzia milioni kwenda mbele.
Ndio.
Kipindi hicho milioni ukipata kwenye video si ni jambo la hatari kabisa.
Noma.
Ni kweli kweli.
Yaani kama sasa hivi mtu apate viewers labda milioni 5, kwa sababu social networks zilikuwa ni chache, kwa mtu anaenda kuangalia is a real real fans,
Noma.
Fun yani kabisa, yeah.
unanielewa? Kwa hiyo baada ya kushuka zile kushushwa, maana ya kutolewa kwenye digital platform, kwa maana ya kwamba ziliondolewa kwenye YouTube account. Kwa hiyo from hapo na nikabidi nianze upya, na kwenye digital zote zote zinazo maduka yote ya kuuzia muziki zilifutika kule.
Okay.
Kwa hiyo ilinibidi nianze upya.
Una haki na hizo ngoma?
Yeah, obviously na kinazo.
Sasa kwa nini bado hujazirejesha? Kwa sababu I think kwa miaka 5 kama ndo ulirejesha pia hizo digital, kulikuwa kuna nafasi pia kwenye hiyo miaka 5 hata tungekuwa tulikuwa tunachukua hata laki mbili mbili kila mwaka.
Si mbaya.
Doesn't mean kwamba tusichukue, yani ninazo mimi napata sana pesa kwenye digital platform. Sema uwezo mtu akiona kwamba utoe ngoma ufanye chochote, anaona wengi artist wamezoea kwenda front kwenye public na nini, ila mimi sikubahatika kuwa na hiyo roho. Kwa hiyo hapa katikati nilikuwa nikitoa nyimbo na kuwa sina kufuatilia, nilikuwa very busy kufuatilia baadhi ya vitu vingine nje ya muziki, na nilikuwa nahitaji shule nzito sana kujifunza namna gani ya kwa imani kutoka kwenye hizo digital. Kwa hiyo ilikuwa na ugumu wa mimi kuweza kuzirejesha zile, kwa sababu still bado kulikuwa na sintofahamu baina ya mimi na uongozi uliopita.
Management iliyopita.
Kwa hiyo ilikuwa sasa hivi tumeweka vitu sawa, na nafikiri after kwenye huu mwezi, kwa sababu tumeshaanza comeback zile, na kuna watu ambao wamekuja kwenye miaka ambayo wameanza kumachua kwenye kupenda mziki this time around, na wanatakiwa wazisikilize, basi nenda wasikilize, nitazoea.
Kweli.
Kwa hiyo tutawawekea.
Oh, yeah.
Yes.
Haya bwana, Nitazoea ni miongoni mwa ngoma ambazo mimi nazipenda kutoka kwako na nyinginezo nyingi hata ambayo nimemrushia Rich jana, so that's really good.
Si ndio? Sio.
Video ile ngoma, dada fulani hivi ana mitikasi, akupandisha sukari, anakupa matatizo ya akili kidogo, anakusumbua moyo. Alafu mitikasi hiyo kwa muda huo video inatoka ama ngoma ile inatoka, tumezoea kwamba wakaka ndio wenye mitikasi hiyo. Yaani saa hizi anakupiga simu, oh anatokea hapo sasa hivi, ukienda unamkuta mwenzio na vitu vingine kama. Sasa ilikuwaje? What the idea ilikuwa ni vipi?
Ya basi nenda sio?
Basi na yes.
Kiukweli kwanza nilikuwa ndo nitazoea, okay.
Nitazoea, not basi nenda. Nitazoea.
Nitazoea, nilikuwa tayari nishazoea kamera pia.
Okay.
Kwa sababu mwanzo kwenye basi nenda hata nilikuwa sijaizoea hivyo kamera. Kwa hiyo hii ilikuja tayari nimeshakuwa na uzoefu wa namna kubwa. Lakini idea iliyotolewa pale ilitolewa na Adam Juma mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mimi pia si katika kuigiza si mwigizaji mzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni cut zilikuwa ni za kutosha. Kwa hiyo rudia, ehe.
Rudia vya kutosha. Oh yeah.
Kwa hiyo ile story ilikuwa ni kitu ambacho kilisababisha ile nyimbo pia kwenda mileage sana, kwa sababu ilikuwa na creativity kubwa sana, hasa katika tuseme nini wanaziita script.
Oh yeah.
Yes.
Sasa na jambo fulani zito sana ambalo kwa namna moja ama nyingine, of course leo ni heshima
Niseme tu.
Ela ni heshima Bongo Flava.
Bongo Flava, na siku zote naomba kwamba tukishafika heshima ya Bongo Flava, mtu akija hapa tunafukua yote, tunasiliba, tunamaliza kila kitu, afu tunaanza upya.
Yeah, ndio.
Ndio.
Au vipi bwana? Mzangu, moja ya kitu ambacho niliwahi kuambia, umeona hapo unazungumzia management yako. I think hii ndio ile management ambayo ilifanya wewe na Goodluck Gozbert mkawa kama hamsemeshani. Is that true?
Kwa maana gani unasema hivyo?
Si kwa sababu wewe ulivyochimba Bwana Gozbert baada ya kwenda kama Lollipop akaja kama Gozbert, ndo akachukua ile nafasi yako sasa. Kwa hiyo ikawa ni Rayvanny na Harmonize.
Inasemekana. Wewe ndo inasemekana, si ndio? Lakini sio kweli. Kuna vitu vingi tu hapa katikati vilitokea. Kwa hiyo mimi tuliamua ku terminate tu mkataba kwamba tusi, lakini haimaanishi kwamba mimi na Goodluck tulikwaruzana kwa sababu ya hicho kitu.
Nini kilisababisha hadi ukafungaga ile safari ya kwenda kuomba msamaha kwa Goodluck Gozbert, au ni ilitafsiriwaga vibaya?
Nilifunga safari
Uliendaga kuomba msamaha kwa Goodluck Gozbert studio.
mimi? Sio kweli.
Mama hajui.
Ulilia kabisa.
Mtaa unaongea sana lakini sijawahi.
Oh yeah.
Ilikuwaje?
Sijawahi. Lakini kiukweli unajua binadamu kuna kutofautiana.
Kweli.
Lakini mimi naamini hakuna rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu.
Sure.
Au sio bana? Kwa hiyo sehemu ambayo niliona nimemkwaza nilisema sorry, sehemu ambayo aliona amenikwaza nilisema sorry. Kwa hiyo we are good. Kwa hiyo hakuna mtu, mimi sikusema nilifunga safari kwenda kumfuata mtu, doesn't mean.
Asi, yani kufunga safari si kwamba ulienda kuzungumza naye, sio kwamba ulifunga safari na
Hapana.
Mo alifunga safari.
mabegi.
Mo afunga safari.
Naibuka Mwanza. Naibuka Mwanza.
Oh yeah.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa hiyo ni kwamba kuna mitikasi tu zilitokea.
Kuna mitika sintofahamu tu ambayo inatokea kwa binadamu yoyote au jamii yoyote. Kuna mtafaruku unatokea na sometimes mambo yanakuwa sawa.
By the way, hapo ndo kipindi ambapo watu walikuwa wanakusanya dot na kuona kwamba Mo Music anaweza kawa ameshuka kimuziki, kwa sababu at that time ngoma zako nyingi ambazo ulikuwa unatoa ndo zile ambazo unasikia loli mwa. Sasa si ndo Lollipop, si ndo mwanetu Goodluck Gozbert sasa.
Okay. Ndio.
Kwa watu wakawa wanahisi kama ni kama baada ya yeye kuanza kufanya mitikasi yake akawa kama anakupiga bench. Kwa hiyo ulipokuja kujitafuta peke yako ukaona kama turudi pale pale kwenye unyama kweli kabisa.
Hapana.
Na taarifa zikawa zinaenda mbali zaidi, zinakusanya, zinasema kwamba jamani, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakuandikia sana ngoma.
Okay, umemaliza?
Mimi ndo nakusikiliza, nafikisha ya watu kwanza.
Nataka unipe vyote, umesema unafukua. Kwa hiyo iko hivi, unajua ukizoea kwenda kula kwenye mgahawa fulani, unapenda chakula fulani, siku ukalibadilishiwa au ukabadilisha jina tu la hiyo sehemu na mpishi, obviously umezoea kupata ladha fulani, unaweza kukataa kile chakula au ukakiona, japokuwa hata inawezekana kizuri, lakini mindset yako umeshaitrain kwamba mimi hapa kuna chakula kizuri.
Ndio.
Tafsiri yake ni nini? Ni jinsi ambavyo mimi niliweza kuwazoesha walaji wa mziki wangu kwamba nikifanya kitu na Lolimwa kinakuwa ni kitu bora.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nilipobadilisha jina la mgahawa wangu, mambo watu wakajua kabisa, sisi tunamtaka yule.
Mambo yakabadilika.
Hata kama production ni nzuri, lakini tayari watu wameamini mbona tusikii Lolimwa.
Sure.
Lakini ni mindset ya watu tayari, kwa ilikuwa inahitaji process sana kuweza kuaminisha watu kuna mtu bora mwingine kuliko hiki kitu kingine.
Lolimwa. Okay.
Kwa sababu imagine kwamba kwa mfano hayupo kwenye uso wa dunia, ina maana mwisho wangu kuto record.
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo ilihitaji niwe na kufanya change ya saikolojia kubwa sana ya watu. Kwa hiyo nilikuja kuipata hiyo change baada ya kurudi na bajaji. From hapo sasa ndo watu wakaamini, ehe, kumbe tunaweza kuondoka na wewe tukiwa tofauti na producer yule.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo tafsiri ndogo ni hiyo.
Safi.
Si ndio sasa?
Skendo haina video ile ngoma yako eh?
Skendo haina video, lakini ni moja kati ya nyimbo iliondoka bila video.
Okay.
Noma, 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 noma.
Yeah.
Sawa. Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakiri waziwazi kuumizwa na mapenzi. Yaani wewe mapenzi yanakufanya nyanga nyanga, yani yanakutifua kweli kweli.
Yes. Yananichakazaga mbaya. Yeah.
Ni kwa nini inatokea hivyo? Ni kwamba una fall in love na watu ambao sio sahihi ama unalazimisha sehemu ambao hupendwi?
Hapana.
Yeah.
Yaani mimi nikiingia niingie miguu yote miwili.
Miwili.
Hiyo ndo waga inanichanganya. Alafu huwa siweki tahadhari. Alafu waga naamini ni mimi tu. Na yeye anaamini kwamba huyu, yaani sijui nitafsirije hii.
Kwamba mwamba kajimaliza ya.
Yaani huyu kajimaliza.
Ndio.
Okay.
Kwa hata kama unachokifanya, alafu mimi kwenye mapenzi nakuwa kama ni kama bwege bwege hivi. Yaani nakuwa si, hata kama umenikosea mimi huwa naona fresh tu ili itapita.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni uoga inanifugia maumivu sana. Kwa hiyo hata nikuje kusema kwamba tuachane, tayari imeshafuga donda. Kwa hiyo sometimes inakuwa inaumiza hivyo.
Hauchoki lakini kwa sababu nikwambie tu, mtu wake wa kwanza kumpenda aliolewa na mtu mwingine, mtu wake wa pili kumpenda.
Hello. Okay.
Uhisi kwamba ni naonewa.
Hauna shida.
Lakini si ni kweli hao wanne wote
Mo Music atakuwa
Sijawahi kuwa na shida.
kweli waliolewa na watu wengine?
Wa kwanza aliolewa, ni
Umeona?
Ndio.
kweli, ambaye alikuwa kwenye basi nenda, lakini we are friends, yeye na mtu wake, mimi na yeye ni marafiki.
Ndio. Okay.
Familia.
Unaelewa vizuri?
Sawa, sawa, sawa.
Yeah, wa pili the same.
Okay.
Lakini yeye yuko mkoa fulani, yeye ni mwalimu.
Mhm.
Kwa hiyo na yeye na mtu wake ni marafiki kwa sababu tulikuwa chuo wote.
Fiti.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Watatu the same, lakini mimi nafikiri mimi ni mwalimu mzuri, trainer mzuri. Kwa hiyo waga nikishape kitu na kishape vizuri, mwingine anakitamani. Kwa hiyo anakuja
Anajipakulia minyama nyie Mo, si mnamsikia?
Of course, yes.
Oya.
Da, 2014 15. Ndo madubwana yetu yale yametaradadi, hatari unaambiwa.
Noma hiyo.
Anyway, unapopita everywhere.
Kili Music Awards. Mnyamwezi pale kama msanii chipukizi. Huku na huku kuna huku Mnyamwezi ulikuwa umejipanga, unajua kabisa anachukua mimi. Kachukua Baraka Da Prince Mnyamwezi na nataka ni imagine the way ambavyo ulilia, ulijiamini kama unachukua ile.
Nilienda lodge kwanza. Kajifungia mbali na nyumbani kabisa, nililia sana.
Oh yeah.
Kwa sababu cha kwanza unatakiwa ufahamu mimi ndo msanii peke yake aliyeiua Kili Music Award.
Sure. Kwa nini?
Ina history hiyo mimi ninayo. So baada ya vuguvugu la watu kuanza kumind mimi kutopewa, ndio ilikufa hapo hapo.
Yeah. Mhm.
Kwa sababu kwanza walisema wamesahau kama mimi ni upcoming. Yaani goma limeenda mpaka unasahau mimi ni upcoming.
Upcoming.
Walijitetea kwenye redio fulani kwamba walisahau kwamba kwani huyu naye ni upcoming. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu hata kama ni upcoming basi mngeangalia engo nyingine ya kwa sababu mimi niliwekwa katikati ya miamba kipindi hiyo.
Mhm. Mhm.
Jida yuko kushoto, Bella yuko pale, Diamond yuko pale
Noma, noma. Ai.
Yeah.
kwenye category moja, alafu ndio kwanza ninaanza. Kwa hiyo obviously, alafu ujioni kwenye upcoming. Alafu unajua kabisa mbona nisingewekwa kabla hata mmeniweka huko mngeniweka na pale. Kwa hiyo iliumiza of course.
Mhm.
Kwa hiyo mimi huwaga na count kwenye moyo wangu mimi nilikuwa mshindi. Kwa sababu Watanzania walinipa ile tuzo.
Oh yeah.
Lakini si ilienda nyumbani pia.
Chuma ilienda kwingine, ila ushindi nilipewa mimi. Ila kwa kuwa ilikuja nyumbani na
Unamuona
Uh-huh.
yenyewe sio mbaya.
Sio mbaya sana.
alopewa hiyo tuzo, unamuona akiwa anaendelea kuitendea haki hadi sasa hivi kuonekana kwamba yes, tulimpitisha huyu mwamba, sasa hadi sasa hivi ni minyoosho tu.
Alistahili. Upcoming.
Niweze kusema kwamba Rock City hatoki boya.
Mm.
Rock City ni miamba kabisa.
Si ndio?
Unajua kuna mtu anaweza kawa kusikia Baraka the Prince yupo kimya, lakini anachokifanya huko never know. Kwa hiyo ni kama mimi nilipokuwa kimya pia.
Yeah.
Kwa hiyo anastahili na nilimpa congratulation baada ya kuchukua.
Okay.
Kwa hiyo anastahili na nafikiri yuko chini chimbo tu kwa sababu ya kuandaa vitu fulani fulani. Aidha hayupo hapo kwa sababu hata mimi mpaka kuja kwenye hii project yangu mpya ya Turudie, sikuwepo hata Bongo kwa baadhi ya muda fulani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo inawezekana tena hayupo, lakini anaandaa makombola ambayo yanakuja kumpa chakula kizuri mraji.
Oh yeah.
Yeah.
Basi kuna wakati fulani ulituonyesha upande wa pili wa Mo, uko mashinani na unaendelea na shughuli zako. Wakati wa kupita pita comment nikaona kuna mshikaji akasema hivi, Mo ameamua kwenda huku kwa sababu Mo hataki kuwa kibenteni. Nikajiuliza, kwani Mo kuna siku yoyote aliwahi kutakwa na mama ambaye amemzidi umri?
Bwana.
Ilikuwaje? Lakini pia utuambie huo upande wa pili unaendeleaje?
Upande wa pili ile ilikuwa ni business ya family.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilifanya tu kama kuongezea ile part kwamba ni kama ni kiwanda niongezee baadhi ya sehemu. Kwa hiyo tuliitanua ili tuweze kufanya, ilikuwa ni kampuni kabisa ya unga ambao tuliita Katemi Food Master.
Mhm. Oh yeah.
Ina operate mpaka leo, lakini nimeshaachana na hiyo business. Sasa hivi nafanya business nyingine tofauti kabisa.
Okay. Mhm.
Lakini mbali na tuna kampuni ya kwetu inaitwa Mage Pro.
Okay.
Lakini mbali na hapo management yangu sasa hivi ni namshukuru Mungu na management kubwa sana ambayo ina matawi mengi ambayo ina biashara ni nyingi.
Safi.
Kwa hiyo kwa upande wa pili wa Mo Music anafanya mambo mengine.
Oh yeah.
Lakini swala la kibenteni
Kibenteni.
Hapo sasa.
bana, mimi niliwahi kukutana na skendo moja mbaya sana.
Okay.
Ilisababisha mpaka ilikosa nini imesalita udhamana.
Ubalozi.
Dhamana ile nikaenda mpaka kule kabisa.
Ah.
Siku tatu ndio ikaja remove order.
What happened?
Ilitokea kuna mtu alinipenda, lakini kumbe alikuwa ni mtu wa
Mtu mwingine wajuu au mtu mwingine?
faza fulani hivi ambaye mimi sikuwahi hata kuona naye.
Watu wa vitengo mnachukua wake zao.
Lakini ilikuja kuisha, namshukuru Mungu Ilikuwa ni somo na mapito katika maisha. Nafikiri hiyo alivyoiona, nafikiri ni kipindi ambacho inatoka nyimbo ya Skendo. Na hiyo Skendo ikaja kweli.
Oh yeah.
Ni skendo gani nyingine ambayo ukiachana na hiyo ambayo ulizizungumzia kwenye ile dubwana ambalo sasa uliona kabisa kibwana Mo Music mimi ndo yalinikuta haya, ngoja niwaeleze wa Tanzania?
Kwa namna ya muziki wasijue.
Kwa ile ngoma Skendo. Huyo wa pili yule ambaye alikuja kuolewa yule.
Mbona matukio?
Nakwambia.
Yule wa pili, kuna mshikaji wangu mmoja hivi ambaye tulikuwa nikufikiri kwa mwaka wa pili au mwaka wa tatu mwishoni, kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa tayari nakaa naye hosteli kabisa. Huyo bibi.
Huyo bibie.
Sasa kuna siku nimeenda kwenye show nakumbuka sana, naenda kama mkoa wa Shinyanga hivi. Ila nimesahau kitu home.
Kasema nipinduke ghafla.
Nipinduke ghafla. Pale nikakuta kwa na mshikaji wangu ambaye ni mshikaji kabisa yani.
Hapo anajua Mnyamwezi uko Shinyanga.
Mshikaji alafu kila siku lazima mwanangu aje na ni wa mwisho kuondoka kwa washikaji wote pale maskani yangu. Kwa hiyo ni moja kati ya tukio sitalisahau. Ndio skendo zikae na kuandika nyimbo ya skendo
Mashemeji watengwe,
Aya, mashemshemu watengwe.
ikaje.
utaratibu huu kumbe umeanza muda mrefu.
Mashemshemu hatu kabisa kabisa kabisa. Turudie, Mo Music ndio project mpya ambayo amekuja nayo.
Ilikuwa noma. Yes. Yeah.
Iko na audio lakini pia iko na video.
Yajao.
Yes, melody kali lakini pia Mo yule yule. Hem, tuambie kuhusiana na hii hapa bwana, tukaisikilize.
Yes. Kwanza ni moja kati ya nyimbo ambazo nimeshirikisha watu wengi sana katika michoro.
Okay.
Mimi ni mwandishi mzuri, lakini sometimes kuna unawapa watu wengine kitu ambacho ili tupate flavor nzuri. Kwa hiyo kuna watu ambao wameshiriki hapo, kuna Logic Africa na watu wengine wengi. Production imefanya Frankane pamoja na Nasda.
Okay.
Ya, ilichukua muda kidogo na changamoto ya muda na hapa na pale, lakini video amefanya Traveler. Safiri, video kubwa tumefanya mikoa miwili, Dar es Salaam na Lushoto.
Okay.
Lakini yote hayo nashukuru management yangu kwa sababu imefanya vitu bora sana. Kwa hiyo mapokezi yamekuwa ni makubwa, nafikiri kwa sababu ya strategy nzuri ambayo tumekuja nayo, watu wanataka nini, numbers zinapanda vizuri za YouTube huko.
Oh yeah.
Kwa hiyo mapokeo yamekuwa mazuri in such.
Hata ulivyokuwa umepumzika basi umekuja umepata nguvu, eh?
Yes, yeah.
Oh yeah.
Na si nini hapa sasa hivi siseme kwamba nimekuja back to back, no. Yaani nimesha tease na ngoma inayofuata. Kwa nafikiri kesho kesho kutwa kinanuka.
Basi sawa.
Na tunawapenda sana au vipi bwana? Na napita na comment mbili tatu alafu tuendelee na Mo Music au vipi?
Okay.
Shout out kwa Husna kutoka Mwenge, lakini pia shout out kwa Joe kutoka 90.1 Bukoba, anasemaje?
I'll see.
Kwenye mapenzi mimi na Mo Music ni ndugu wa damu kabisa. Mapenzi yatakuja kutuua mpaka tukome.
Watu ni wahanga.
Yes, ndio sasa. Huyu anasema Baleke kutoka pande za 90.1 Bukoba Kandolo, anasema hai kwa DJ Sama.
Okay.
Baridi kinyamwezi kabisa.
Safi.
Huyu jamaa anasema Planet Bongo tuna enjoy good sana, heshima Bongo Flava, Zakari ni dhahabu, naitwa Kitu Munishi wa Kariakoo, sauti ziko juu sana.
Okay.
Kuna mwana mwingine ametuma message hapa Mo Music, anazifananisha ngoma ya J Melody na Genie X66 na ili dubwana lako.
Tuni.
By the way, mimi pia nilikuwa nasikia tu ile kiukweli napendwa, hapo inakuja I feel ile ya juu juu.
Ah. Oh yeah. Ah, juu.
Hizo ni ngoma mbili tofauti.
Oh, okay.
Ile nakupenda wewe ndio ile kiukweli.
Sawa.
Alafu kuna sehemu inakuja inatua kama I feel ile ya juu juu.
Nimekuelewa. Turudie.
Sio mbaya kama ulikuwa inspired na wadogo zako. Ipoje?
Wewe umeiona kwa sababu usijitie ujui. Unanisikia? Iko hivi, sawa.
Ndio?
Mimi nimekuwa shamba ambalo limechipuza mazao mengi sana
Hakika.
Kweli, kweli.
ambao watu wameweza ku always, Mo Music ni mmoja tu, lakini sauti yangu au miondoko yangu imekuwa ikitaka kukopiwa direct, lakini wengi wanakuwa wanafeli, lakini sio wengine wengi wamefaulu kwa kuweza kupita kwenye kutumia vocal vizuri, milindimo ya sauti na vitu kama hivyo. Wengi wamefanikiwa na wengi wanatajirika pia sana. Ni mimi ninafurahi sana kwa sababu nimetumika kuweza kuinspire watu wengi sana. Nina furaha sana kwa sababu wanafanikiwa kupitia hicho nilichokifanya mimi. Kwa hiyo yawezekana pia hao unaowasema umekuwa inspired pia na nani yangu, lakini sio mimi niseme kwamba sasa hivi nimwangalie mtu na ni kujifunza kila siku mtu anajifunza,
Utaratibu wako.
Kabisa.
lakini nafikiri labda unaweza kwa sababu mwenye muziki wake ndo kaja au mimi nakutana sana hizo comments. Fuatilia, sio mimi naisema. Mimi sio mtu wa majikwazo sana, lakini Wengi comments nyingi hata YouTube ukiangalia kwangu huku na sehemu zingine nyingi wanakwambia labda mwenye muziki wake ndo
Alikuwa
Amerudi.
amerudi.
amerudi. Oh yeah.
Si ndio?
Na kama mimi comment iko hivyo kweli nitakomesha kweli.
Ah, basi sisi tuko tayari kwa.
Lakini nitashirikiana nao sana tuweze
Oh yeah.
Ndio.
kupata kitu kizuri.
Hivi utaratibu wa ulokuja katikati hapa wakatokea kina Nedy Music, Lody Music, Loni Music, sijui nani Music, Lesa Music. Mi for the first time ile music niliikuta kwako wewe.
More music.
Na hapakuwa na music zingine.
Ilikuletea noma gani au ndo ilikuwa ni utaratibu wa kamati kadhaa zilikaa ili zikupoteze?
Hapana, ni ngumu kunichakaza. Mimi nina roho ngumu. Kwa hiyo lakini mimi nafurahi sana, nafurahi, ni jambo la kufurahisha sana kwa sababu kama industry inakuwa inazalisha vijana wengi ambao wanafanya vizuri, ni jambo la kushukuru na kufurahi sana kwa sababu kunakuwa na sikio linakuwa linapata ladha nyingi tofauti tofauti.
Oh yeah.
Kwa hiyo kujiita music maybe nimekuwa nimeinspire mimi au ni wameonelea kwamba ni bora, kwamba ni kitu ambacho ni catchable, kinashikika kwa rahisi.
Hakika.
Kwa hiyo nafikiri sio kwa ubaya, ilikuwa ni jambo zuri kusikia hivyo, na tukiwa ma music wengi sio mbaya.
Waongezeke.
Waongezeke tu.
Haya bwana, watu wa music sisi tuko hapa.
Ndio.
Yeah.
Hakika imekuwa ni vizuri sana Mo kuwa nayo kwa siku ya leo.
Wewe.
Turudie hii hapa tumeisikia na umeshasema kwamba umetease ngoma nyingine inakuja. Hiyo ni lini, mwezi ujao ama?
Yes. Sio mwezi ujao, si stoko ni ya kutosha.
Oh yeah.
Na sasa hivi sisemi kwamba kama zamani nilikuwa nikuja nasema yani sasa hivi baadaye ngoma tutegemee back, no, sitaki story.
Oh yeah. Kazi sana.
Weka tu weka.
Sitaki story. Niweka tu wewe.
Ndio.
Mo, asante sana kwa muda wako. Naamini tutaendelea kukupokea.
Shukrani sana.
Ukija tena sisi wakina nani watasikiliza Mo Music.
Ndio.
Yes.
Oh yeah. Haya bwana, tunaenda kuianza saa ya 3.